Ya, kuna vitu ambavyo vinatokea katika maisha, unaweza ukamlaumu sana Mungu kwamba kwa nini hichi kitu kinatokea, lakini mwisho wa siku kila jambo ambalo Mwenyezi Mungu analifanya au anakufanya litokee katika maisha yako lina sababu. Mwanamuziki D'banj kutoka Nigeria ameweza kumpoteza mwanae mdogo kwa sababu tu alikuwa akadondoka kwenye swimming pool akafariki. So ni kitu ambacho kiukweli kama mzazi, kwa sababu tunaondoka kama msanii, lakini kama mzazi yupo katika state mbaya sana kwa sababu amempoteza mwanae. Sasa nikaona sio mbaya kupiga story na watu ambao wasanii pia, lakini nao pia wana watoto. Wanaichukuliaje hiyo hali, au kwamba ingetokea wao inakuwaje? Shilole, mambo mzima?
Mpoa. Alhamdulillah.
Pole na kazi.
Asante.
Okay. Una watoto wangapi?
Wawili, wote wa kike.
Kike. Nataka uniambie kwenye mazingira ya kulea watoto wako inakuwaje? The way protection ya wewe mama kama mama, kwa sababu tunazungumzia mama ambaye anafanya mambo mengi, mwanamuziki, ana biashara. Kwako kwenye swala la usalama kwa wanao inakuwaje?
Kwa kweli kwenye swala la usalama kwa watoto wangu ni kubwa sana, kwa sababu nakuwa nawazia sana mara nyingi, hususan kama hivi wanakuwa wamerudi shule, wameshakuwa mabinti. Kwa hivyo nakuwa makini sana kiukweli. Kwa hivyo kama saizi niko kazini, wao wako nyumbani, ripoti yani hawawezi kutoka sehemu, hata dukani hawataki kwenda, kwa sababu ndani kuna kila kitu. Kwa hiyo anaenda kutafuta nini? Kwa hiyo nahofia sometimes kuna bodaboda, mtoto anaweza akagongwa bodaboda. Yani mambo ni mengi ya mtaani mtaani. Kwa hivyo ili niwe mzazi mkali lazima niweze kuwajali watoto wangu na kuwaangalia. Sasa
Kuna wale wazazi wengine ambao pengine labda uangalizi wao uko hafifu sana kwenye swala la watoto, wanawachia labda waende katika sehemu kama ma swimming pool bila kujali kuangalia kwamba vina vyao na vitu vingine. Wao wanalichukuliaje hili swala?
kwanza mimi watoto wangu hata nikitoka nao kwenda, kwa sababu wanapendaga kwenda kuswim, na niko nao mwenyewe, yani nahakikisha kabisa kwamba Joyce ama Rahma, kiwango chako cha kuswim kiko sehemu gani? Kwa hiyo yani mimi mwenyewe nipo, yani siwezi kusema eti kwamba eti labda nawaamini asilimia ngapi. Yani nakuwaga na hofu sana, naanza kuwaza hivi ikitokea na mimi mama yake mwenyewe sijui hata kuogelea, nafanyaje? Kwa hiyo nakuwa makini sana na kuhusu masuala kama hayo, kwa sababu mzazi unakuta anamwambia tu mama mimi nenda swim, haya mwanangu nendeni. Hajui chochote kinaweza kutokea huko. Sio tu kunaweza kuangukia kwenye swimming pool, mtu anaweza kupata matatizo yoyote kwenye usafiri. Kwa hiyo mzazi kama mzazi unatakiwa uwe karibu na mtoto wako.
Okay, katika kitu kimoja kikubwa kabisa ambao Watanzania wengi wamekuwa wakiuliza, pengine wakihoji kwamba mastaa wakubwa pengine uleaji wao wa watoto umekuwa wakimayai mayai au kuwaachia achia kwa sababu maybe uzungu sana, ni kweli ama si kweli?
Kwangu mimi ni tofauti. Mimi mwanangu akija lazima ajue kupika kwanza. Hamna sijui kusema namlea mtoto kimayai. Yaani analelewa kama watoto wengine wanavyotakiwa kulelewa. Kama mimi nilivyolelewa na yeye anatakiwa aishi hivyo hivyo. Kwa hiyo hakuna tofauti. Kama ni kupika atapika, kama ni kufanya usafi atafanya usafi. Yaani kwanza binti lazima umtengeneze mwenyewe. Umeelewa? Kwa hivyo kwangu hamna kulea na mayai.
Kwenye makabila tofauti tofauti ya Kitanzania kuna ile labda unyago, watoto wananemwa, wanachezwa na vitu vingine. Kama ingetokea wewe katika ukoo wako wanayo hivyo vitu, unaweza ukafanyia? Kwa sababu una mabinti tupo, unaweza ukawafanyia?
Yeah, kama mila zipo, sisi Wanyamwezi tunachezwa. Kwa hivyo
Utawacheza wanao?
siwezi.
Kwa nini sasa wakati wewe unafuata mila?
Ni kweli sasa hiyo sasa hivi hatuna watu wakubwa ambao wapo. Unajua zinakuwa kama familia za tuseme kama sijui inakuwa ni sijui nisemeje, lakini zamani mambo ndio yalikuwepo. Sasa ni tofauti na sasa.
Muonekano wa sasa hivi wa Shilole jinsi alivyo, mwili wake, yani tuseme na kila kitu kuhusiana na muonekano wake, unadhani unakuruhusu ufanye nini na unakufanya, kuna vitu gani ambavyo unashindwa kuvifanya sasa hivi?
Hamna, vyote navifanya. Haunisumbui chochote. Mimi sio mnene hivyo basi tu.
Lakini tumzungumzie Shilole ambao kwa miaka ile kwamba alikuwa mwembamba, slim na vitu vingine, sababu ni nini?
Ni kuridhika tu. Naweza kusema tu ni kuridhika. Unajua hakuna mtu ambaye anaishi tu siku zote anakuwa tu yuko hivyo hivyo. Lazima ataenda atakuwa anabadilika.
Hapo hapo tumzungumzie msanii kama Beyonce ambaye ana watoto watatu. Bado ameendelea kumaintain ule mwili wake ambao anaweza akacheza stejini.
Wenzetu wanafanya plastic surgery tofauti na sisi. Kwa hiyo mnamuona tu Baba Beyonce mwezi mmoja haonekani, kumbe yupo ndo yupo kwenye matibabu. Umeona? Kwa Kwa hiyo wenzetu wanafanya sana plastic, naita sijui plastic surgery hizo kwa ajili ya kukeep miili yao. Sasa sisi, mimi kwanza binafsi siwezi kufanya plastic surgery kwa sababu najiamini mwenyewe. Sijui unaelewa. Sasa afu ina madhara. Mimi sina mapesa ya namna hiyo. Naelewa. Kwa hiyo napambana na gym yangu.
Okay. Bana, kuna watu siku hizi imekuwa ni kwamba wasanii wamekuwa at least kunakuwa na ile hali kwamba wamekengeuka kwamba wana maendeleo, kwamba sisemi kwamba mwanzoni kwa hawana maendeleo, kwamba unamkuta mtu yuko multipurpose. Nandy tumeona amezindua bidhaa zake, wewe umeona umekuja na shishi. Unadhani kuna haja wasanii wengine kufata nyayo au kuna haja kwamba wasanii waendelee kubaki katika nafasi zao kama msanii, msanii imeisha?
Hapana, inabidi wasanii kwanza neno la usanii kwenye maisha inabidi litoke. Unatakiwa mtu kama mtu, yani usimwekee sana msanii, watu wote wanatakiwa kufanya tu kazi. Ukisema kama neno lako la msanii, sasa kwa mfano kama wewe una ndoto gani labda? Si unataka na wewe una mahela, utapata hela bila kufanya kazi? Kwa hiyo lazima una vitega uchumi. Kwa hivyo ukiwa msanii unaimba stage, lakini ujue kwamba kuna siku utaimba stage, utaenda kuimba huku unaumwa malaria. Si lazima uta nani, yani kuna wakati tutafika kwamba huwezi kufanya kile kitu. Na sanaa hii tunategemea sisi uzima wa mwili. Kwa hiyo kama ukiwa unaumwa hauwezi kupanda stejini, kama una kabiashara kanaweza kukuingizia chochote. Ndio maana nimemaanisha hivyo. Kwa hiyo tusisimamie tu kwenye usanii, tuangalie na kufanya vitu vingine vipi ambavyo kwenye jamii yetu.
Ukizungumzia wasanii ambao pengine labda kuna wengine ambao wapo, lakini wewe umesimamia kwamba ile msanii kutoka Igunga, yani imesimama pale kama brand kwamba Shilole kutoka Igunga. Unadhani wale wa Tanzania waliokuwa Igunga kwako wanajivunia nini?
Wanajivunia sana. Unajua naonaga kama malikia wao, sijui nikwambie vipi, kwa sababu hata hivyo nimeweza kuitangaza Igunga yangu. Ilikuwa kijiji lakini sasa hizi kimekuwa ni kijiji kikubwa ambacho kinapigisha shughuli. Nadhani mnaona. Kwa hiyo najivunia kuitangaza Igunga yangu, inaonekana kama mkoa kumbe ni kawilaya. Hii yote ni kwa sababu napenda nilipotoka. Miaka ya nyuma, miaka iliyopitaga watu walikuwaga wajua hata Igunga ni sehemu. Mkiambia Igunga najua kama jina la dawa, lakini kumbe ndo ametoka Mnyamwezi. Na ni msanii ambaye napendwa sana pale nyumbani, sijui nikwambieje. Kwa hivyo kwanza nafurahi kwa sababu na wenyewe kila siku wanapata sehemu ya kufanyia show. Sasa hizi kumekuwa kuna ukumbi mkubwa, watu wanajaa, umeona? Kwa hiyo mimi nimeitangaza vizuri sehemu yangu. Kwa hivyo nafurahi kuzaliwa Igunga. Yaani kuna kitu ambacho nikifanya cha kijamii pale Igunga nakifikiria sana.
Kama ungepewa nafasi ya kubadilisha kitu chochote ambacho Juma kikutokea au yani chochote kama Shilole tunamuona sasa hivi, ungepewa nafasi ya kurudisha miaka mitano miwili nyuma, unadhani kitu gani ambacho ungekibadilisha katika maisha yako?
Swali gumu. Hata sijui nijibuje.
Chochote
Yaani sijui ninge ambacho tunaweza kukibadilisha. Bwana mimi sijui.
hivyo hivyo.
Mimi sijui.
Kama hivyo hivyo ulivyoenda umerudi hivyo hivyo.
Naona ni sawa. Kila kitu naona kiko sawa kwa sababu Mungu anatoa kitu kwa sababu. Kwa hiyo nikisema hivyo nakuwa kama namkosea Mungu. Kwa hiyo mimi na lote linalotokea limradi jema kwangu naona sawa.
Ya, tumetoka kupiga story na Shilole. Tumeona mambo mengi ambayo yanamhusu yeye pamoja na familia yake kama mwanamke ambaye anajiamini na anafanya mambo mengi. Tumeona biashara, mziki wake na vote. Kama ikiwa mwanamke na anaweza, sasa wewe ulikopo nyumbani unashindwaje? Till next time, I go by the name of Kyla Mary na hii ni Clouds Break. Bye bye.